Tunachokifuata kwamba dabi ichezwe ama isichezwe, tunafuata wahusika wa mpira, hatufuati maagizo ya serikali. Tunaposema kwamba leo kutakuwa na waziri ama mtawala atalazimisha mpira uchezwe, mpira unakataza.
Bwana, waamuzi wanalalamikiwa sana. Ile mechi ya Mashujaa mwamuzi kwako unaona alifanya makosa ama alikuwa yuko sahihi?
Unapocheza na mkubwa inatakiwa uheshimu kwamba unacheza na mtu aina gani. Mimi sielewi kwa sababu mtu anaposema labda kulikuwa labda refa alikosea, alipendelea, sijajua alipendelea wapi kwa.
Dakika 15 anasema nyingi.
Mimi naona refa alifanya vizuri, ila kinacholeta kakasi ni kwamba hizi dakika zimeongezwa kwenye katika mzunguko wote wa ligi. Dakika zimeongezwa kwenye mechi ya Simba na Mashujaa. Ni kweli mpira wa Tanzania hauchezwi dakika 90. Mimi si muumini, unakwenda pale unalipa hela yako, mpira unachezwa dakika 90, dakika 55.
55.
Mimi ningependa mpira uchezwe dakika 90. Ila kinachosikitisha ile sheria imetumika kwa Simba peke yake, haikuwa fair. Kuna dakika 6, kuna dakika 15. Ukiongeza ngapi?
21.
21. Aha. Sasa kwa sababu imeanza, nategemea kuona kwenye mechi nyingine hii ikitokea. Umenielewa? Sijui unanielewa ndugu yangu? Wala sina shida na dakika zile.
Una shida na dakika.
Sina shida na dakika zile. Ila hii sheria iendelee kutumika kama mechi nyingine. Na unielewa? Kuna refa mmoja kaangalia alicheza mechi ya Simba na Coast. Kuna refa mmoja alicheza mechi ya Simba na Namungo. Anatembea na timu hiyo hiyo.
Sasa yule mechi ya Simba na Namungo alishinda 3, ndo amepewa mechi ya Simba na JKT leo.
Ndio maana nimekwambia kuna refa mmoja anatembea na Simba. Kuna mechi na Namungo alitoa kadi nyekundu, asubuhi yake ikafutwa. Yaani mpaka leo anaendelea kuchezesha mpira. Kuna refa huyo huyo alichezesha mechi ya Simba na Coast, wakati wanaenda kushambulia alimaliza mpira. Na leo amepewa mechi nyingine. Nina imani hawa jamaa ubaya ubwela umekamilika. Ni ubaya ubwela mwanzo mwisho.
Wewe mwenyewe umeukubali shabiki wa Yanga.
Nimewakubali.
Shabiki wa Yanga ameukubali ubaya ubwela. Ngoja nimuulize hapa ndugu yangu. Bwana, hatimaye shabiki wa Yanga ameukubali ubaya ubwela. Shabiki wa Simba anaona ni aibu kuzungumza. Bwana, shabiki wa Simba anaona aibu kuzungumza ubaya ubwela. Yanga ameukubali ubaya ubwela. Kaka, unaogopa hadi unaona aibu. Ngoja nimfuate hapa mzee wangu. Unasemaje mzee? Nimaliza na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Umesikia anachokisema shabiki wa Yanga?
Nani akasema nini?
Yaani ameukubali ubaya ubwela kwamba kuna namna fulani marefa wanaochezesha mechi za Simba ni wale wale.
Ubaya ubwela lazima aukubali. Sawa, ndo kauli ya mjini. Hakuna hata wao mashabiki wa Yanga wameshakubali ubaya ubwela.
Wameshakubali yani.
Kuna lingine.
Ndio hivyo sasa, refa ndio yule yule.
Refa ni yule yule, lakini ubaya ubwela lazima ufanye kazi yake.
Kwa mfano ile mechi ya Simba na Mashujaa, si uliona ile mechi ile?
Niliona
Refa alichokifanya ni ubaya ubwela.
maana pale wale nani Mashujaa walikuwa wanachelewesha, wanapoteza muda kwa kusudi, na sheria inasema nani timu pinzani ikipoteza muda lazima refa aufidie ule muda. Ule muda aliufidia refa walioupoteza wale.
Ndio dakika 15 mzee.
Kipa kaambia toka, anatoka anarudi. Toka, anatoka, dakika zinaenda.
Zilikuwa nyingi sana.
Ndio hivyo, wao wenyewe ndio walitaka kupoteza muda. Lazima ufidiwe ule.
Mara kadi nyekundu sio halali, penalty sio za halali.
Penalty, mtu kakumbatia mpira na amekuwa kipa ameudaka mpira hivi, amebananisha mpira na mwili wake. Sio penalty ndani ya 18. Haya, ingine ya wapi?
Ya Kapombe ile.
Anakwatuliwa ndani ya 18, sio penalty. Penalty zote ni halali. Na wale walizidiwa, ndio maana walisababisha penalty zile. Wanapaki kupaki basi unakaribisha mashambulizi. Na ukisha kabilisha mashambulizi, lazima mabeki watafanya makosa. Na wakifanya makosa wanaadhibiwa.
Leo na JKT sasa pale kwa mafande pale, Major General mtashinda?
Tumewapiga JW, itakuwa JKT.
Mmewapiga?
JW. Wale Mashujaa ni JW ambao ndo wakubwa zao wa JKT. JKT watoto.
Mmepiga JW sembuse JKT.
Na JKT tangu wapande daraja kucheza ligi kuu hawajawahi kupata ushindi mbele ya Simba.
Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Saidi Juma Hassani Alimaarufu Mzee Kichuya.
Shabiki wa Simba. Mzee Kichuya.
Ndio mimi.
Kichuya kuna ndugu na Kichuya?
Yuko pale JKT. Pale kuna wachezaji.
Kwa sasa ndio msupport sasa mzee Kichuya.
Aisha Tuama.
Msupport bana mzee Kichuya.
Amesha tuama yule mtoto, amesha tusaliti. Siwezi kumsaliti. Aliomba kurudi Simba lakini anaambiwa namba yako tena haipo.
Bana namaliza na mzee Kichuya, tumevaa shati sare sare, suruali nyekundu akionyesha ni Simba dam dam.
Nyekundu na weupe huu ndio mnyama wenyewe.
Na ubingwa mnabeba?
Ubingwa kwa una matatizo.
Kombe la shirikisho. Wale Waarabu wale watawapiga kama ngoma.
Lile wanatujua wale.
Watawapiga kama ngoma wale Waarabu.
Haiwezekani. Ule ubingwa ni wa kwetu. Hatuwezi kukosa ubingwa ule. Kombe lifike Tanzania mara mbili liondoke ili la kwetu.
Haiwezekani. Ndio wazee mkafanye kazi sasa.
Ndio mikakati na ile mechi inachezwa kimikakati, lazima kombe libaki hapa.
Kimikakati. Utakuwepo kwenye basi na wewe?
Nitakuwepo
Mzee Kichuya anasema atakuwepo kwenye basi.
mapema tu, nitakuwa nimeshaingia.
Muhakikishe na mbuzi wanakuwa wengi.
Hakuna tatizo. Tumesema kila anayeweza kufanya la kwake ambao litasababisha kikombe kibaki afanye.
Kwa mfano kama mzee Kichuya utafanya nini yani Simba beba kikombe? Utaongeza nini?
Nitaenda kushabikia sana mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Da, bana uwe na siku njema, uwe na asubuhi njema. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho. Obrigado.